Ni mara ngapi tumesikia mambo ya siku 40? Mvua ya gharika, wale watu ambao waliweza kwenda kumcheka Nuhu alipokuwa anajenga safina, mvua ilipoanza, walipoingia ndani ya safina, tunasikia kwamba Nuhu pamoja na wale wote waliookolewa walikaa ndani ya safina siku 40. Mungu ni mwema. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 7 aya ya 17. Wakati ambapo Musa aliitwa na Mungu kwenda kwenye mlima wa Sinai, tunaona ya kwamba alimwacha Haroni pamoja na hawa watu ambao walikuwa ni viongozi wa wana wa Israeli chini ya mlima, na alipokwea kwenda mlimani alikaa kule mlimani kwa siku 40. Kitabu cha Kutoka mlango wa 24 kuanzia aya ya ngapi? Mungu ni mwema. Asanteni sana. Aya ya 18. Hivyo tunaona ya kwamba siku 40 ni ya muhimu. Elisha baada ya kuwaua wale manabii wa uongo ambao walianza kuelezana ya kwamba tafadhali muiteni Mungu wenu, yaonekana ya kwamba Mungu wenu yumo kwenye usingizi. Waisraeli wamempa kisogo Mungu. Lakini Eliya alisimama wima kukabiliana na manabii wa uongo 450. Na walipoitisha moto kutoka mbinguni, Mungu alipojibu sala ya Eliya aliweza kuangamiza wale manabii wa uongo 450. Na baadaye Jezebeli akawa anamtafuta Eliya ili aweze kumwangamiza. Lakini tunaambiwa kwamba alitoroka mchana wote akitembea kwenye jangwa, na baada ya hapo alipoketi chini ya mti aliomba sana, maisha yake yanaweza yakakatishwa kwa sababu amechoka kuendelea kujificha. Lakini Mungu alimtumia malaika akamlisha kwa mkate. Mara mbili alimwamsha akimwambia, safari utakayoenda ni safari mrefu, kwa sababu ni safari ya siku ngapi? 40. Kitabu cha kwanza cha Wafalme mlango wa 19 kuanzia aya ya 8 tunaelekezwa vile ambavyo kwa hicho chakula Eliya aliweza kutembea kwa siku 40. Leo tunamsikia Yesu siku 40 amekuwa akifunga na akisali, kuonyesha kwamba kama mfungo wetu si wa kuboresha uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu, hakuna haja ya kufunga. Na tulisema hamjambo, kama hutafunga dhambi, kama sitafunga dhambi, tusifunge tafadhali. Usijisumbue na kusema kwamba sisi Wakatoliki, unajua hata wengine utakuta ya kwamba Ijumaa ya kwanza hapo ndio dhambi bado iliingia, na hata Jumatano ya kwanza, maana tunaambiwa funga chakula Jumatano ya Majivu na usile nyama siku ya Ijumaa Kuu. Lakini utakuta ya kwamba tulibomoa vizuri siku ya Jumatano ya Majivu. Kubomoa, unauliza ati umesema leo kulikuwa na nini? Na ni Wakatoliki wanauliza, je, kulikuwa na nini? Ukumbuki Jumatano ya Majivu tunapaswa kujifunga. Ai, hiyo ishapita. Siku ya Ijumaa kanyama kamewekelewa. Na unajua shida ni kwamba saa zile hamfungi haujaribiwi, lakini saa zile tumefunga ndio majaribu unakuta kashawekelewa na mshasema kama mtakumbuka sawa, mshaomba, unakaona ndio haka, unakuta kuna karoho kamekukumbusha leo ni Ijumaa. Unaamka kwanza, unaenda kunegotiate na Mungu. Mungu, hata kama ni wewe, kanyama kamewekelewa kule, utakacha ama utakashambulia kwanza ili tunegotiate na wewe baadaye. Hii Mungu tafadhali, ninaona ni mimi nimeshindwa. Na hivyo ndivyo tunaona ya kwamba hata Adamu alipopewa tunda na yule mwanamke Kwanza kuuliza umetoa katika mti upi, kwa sababu hata yeye alivutiwa sawia na vile ambavyo mke wake alivutiwa na matunda kutoka kwenye huo mti.